Karibu kwenye ARASKIEZ on the Planet, ikiwa ni episode ya 11 Fashion Edition, tukiwa na Joe Charming ambaye huyu ni commercial model aliyekidhi viwango vya kimataifa. Mimi ni ARASKIEZ, Gold Skies. Usiondoke na TV yako.
Oh. Okay. Okay, swali linakwenda hivi. Siku ya kwanza umepata kazi ya kibiashara ilikuwaje baada ya juhudi zako kuzaa matunda? Kwanza nielezee siku ya kwanza napata kazi ya kibiashara, I was very nervous. Alafu nilijiambia kwamba naweza nikafanya hii kazi kwa sababu cha kwanza nilisita, nikasema kwamba hii kazi siwezi nikaifanya kwa sababu nakumbuka ilikuwa, kwa hiyo nikasema I can't do this, lakini baadaye nikasema I must do this na I'm on it. Na baada ya kufanya kazi ya kwanza nilijisikia furaha sana na nikawa impressed kuendelea. Cha kwanza pia ilinitengenezea sense kwamba kumbe kitu nachokifanya kinaonekana na kinaweza kikanilipa. Nakumbuka hapo awali niliwahi kusoma kitabu cha Rais wa Marekani, alisema kwamba do what you love doing and let it pay you for doing it. Kwa hiyo pia niliwahi kutamani kwamba kitu nachopenda kukifanya siku moja kinilipe. Kwa hiyo I was very excited na nilivyofanya nikaona kumbe naweza na kumbe watu wana recognize kitu nachokifanya. Kwa hiyo it was a happy feeling na ikanipa hamasa ya kufanya zaidi. Okay, swali linauliza tukio ulilogusa maisha ya mtu ilikuwaje? I remember tukio la kwanza kabisa ambalo nalikumbuka mimi, nadhani nilikuwa secondary. Mimi nimetokea familia ambayo kiukweli sio hatuko vizuri kifedha, lakini niliwahi kuwa na ndugu yangu ambaye alikuwa akinishika mkono kwenye mambo ya shule. Kwa hiyo nilikuwa napata school fees na pocket money inayonitosha kabisa. Nilikuwa nasoma boarding school, shule moja inaitwa St. Dorcas Leadership Seminary, iko Moshi. Lakini I had this friend of mine ambaye tulikuwa tunashirikiana naye sana kusoma, lakini sikujua kama alikuwa na uhitaji mpaka sometimes anakuja anakuwa hawezi kununua vile vitu vidogo vidogo kama sabuni na vitu vingine. Kwa hiyo at the end of the day nilivyojua hicho kitu, niliamua kwamba nitakapokuwa naletewa vile vitu vya sabuni na nini na mafuta, I had to offer him. Mimi nilikuwa sijui kama anachokifanya ni kitu kikubwa sana, lakini I remember the day tunaondoka tunamaliza graduation, this guy alinifuata, akanikumbatia, akaniambia you really touched my life na umenisaidia mpaka nimefika hapa, umenionyesha thamani. Thank you so much. So trust me, huyu jamaa mpaka leo ni rafiki yangu. Popote atakapoenda atapoteza namba, lakini atatafuta namba yangu and we are still good friends. Na mpaka leo ni mtu ambaye pia ananisaidia katika vitu fulani, tunasaidiana katika maisha. So ile siku ambayo anatoa machozi, analia, ananiambia you touched my life. It was really a great moment of my life. Nikaona kumbe kitu nilichokuwa nakifanya sio kidogo, ni kitu kikubwa sana. So that's it. Tunachukua ngapi?
Zote.
Zote ziishe?
Eh.
Hai, kumbe nilikuwa nakimbia. Okay. Okay, a very nice question. Swali linauliza mara ya kwanza umeanza kushiriki commercial modeling ilikuwaje?
Let me just say it brief. Mimi nimejigundua katika safari ya kujitafuta. Nilianzia Mwanza, nilikuwa nimemaliza form 4 na nilikuwa nominated kushiriki katika kama best upcoming model na niliweza kushinda. Baada ya hapo nikaanza kupata zile special appearance nikiwa form 4. Yaani nimemaliza form 4 naingia form 5. Nikaanza kupata zile special appearance, na moja ya zawadi ilikuwa pia kuna brand ya nguo ambayo ilikuwepo pale, ni duka la nguo lilikuwepo pale. Kwa hiyo I had to be an official brand ambassador nikiwa form 4. So it was a bit scary. Pia wazazi wangu hawakujua kitu nachokifanya, lakini out of that iliendelea kunibuild, ikaendelea kunibuild, nikaanza kupata strength ya kufanya. Mwisho wa siku pia baada ya masomo, I mean baada ya kuingia tena kwenye masomo ya form 5, form 6 nikapause tena, nikaja kuanza tena baada ya form 6. Lakini kiukweli mara ya kwanza kabisa naanza commercial modeling, it was before form 5, na it was really really scary kuwa nasimama mbele za watu, kuwa unaambiwa kwamba you'll be kwenye party fulani kama special appearance. It was really scary, lakini I thank God kwamba hizo situations ndo zimenibuild mpaka leo nimefika hapa. Oh yeah. Okay. Swali linauliza, tukio lililogusa maisha yako. Nadhani matukio mengi, lakini should I say okay. Tukio lililogusa maisha yangu yapo mengi. Pia kuna okay, anyway, nilivyokuwa darasa la sita, I happened to lose my dad, lakini baada ya taratibu zote za msiba na whatsoever, I remember mama told me kwamba okay, anyway, baada ya hapo everything, yani kila kitu kili fall apart. Kulikuwa kuna conflicts za ndugu, kulikuwa kuna kila kitu, lakini I remember this statement, mamangu akaniambia, alinikumbatia akaniambia, "Nilikuomba kwa Mungu kama mshindi and you will be a champ, na hautakiwi kuangalia whatsoever is going around us." Na nakumbuka my mama told me, "You have all my blessings, so keep fighting." Na nakumbuka pia aliniambia kwamba you are the head of the family right now, sababu mimi ndo nilikuwa mtoto wa kwanza, I mean mimi ndo mtoto wa kwanza nyumbani kwetu. Kwa hiyo baada ya hapo akaniambia, wewe ukifeli na wadogo wako, wadogo zako watafata hicho hicho. So that thing gave me a sense kwamba ninadaiwa, nina deni nyumbani kwetu, nina deni kwa mama, nina deni kwa wadogo zangu. Kwa since that time a lot of stuff changed, hata jinsi ninavyojiona mwenyewe, kwa sababu niliona I don't have any other way than to make it in life, kwa sababu pia I have to be a living example kwa wadogo zangu. Kwa I think that was the very first moment that touched my life. Yeah, I think we are done. Okay. I think this is the best question ever. Na sijui kwa nini limekuwa la mwisho. Swali linauliza, unajisikiaje unapokuwa kwenye safari? Kwanza kitu kikubwa tu ambacho mnatakiwa mjue ni kwamba nadhani moja ya kitu ninachokipenda cha kwanza ni safari. Sawa, I'm a travel blogger, lakini Sijui, yani I feel very good napokuwa nazunguka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo I really feel good. Kama swali linavyouliza najisikiaje, I really feel good. Na any moment ninaposikia safari, trust me, huwa nachanganyikiwa, nakosa concentration. Hata pia I thank Brother Araskeys kwa kuwa mtu mvumilivu sana, kwa sababu toka alivyonitafuta I've been having a lot of travels, kiasi kwamba this time around tumekuwa na interview, namshukuru Mungu kwamba ni jambo ambalo limewezekana. Kwa hiyo I feel very good to be in travel. So being in a journey is something I really love, na ndio maana pia nikachagua travel blogging. Thank you so much.